Tukianza na swali letu la kwanza linasema, ambalo limetoka kutoka kwa msikilizaji mwenzetu, anasema Biblia imeandika usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa nini viongozi wa kanisa Katoliki wanahukumu kwa kutokuwazika wengine? Swali linasema, ninarudia, Biblia imeandika usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa nini viongozi wa kanisa Katoliki wanahukumu kwa kutokuwazika wengine? Mpenzi msikilizaji, natumaini hili swali limetoka kwenye maada ambayo tulizungumzia wiki iliyopita juu ya kwa nini kanisa halitoi huduma ya mazishi au ibada ya mazishi kwa baadhi ya watu. Msikilizaji amechukua maandiko matakatifu ili aweze kutetea hoja yake. Natumaini anataka kusema kwamba kila mmoja aweze kuzikwa. Lakini tukisoma kutoka kwenye Injili ya Mathayo sura ya 7 aya ya kwanza, ndio tunakutana na maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe ambaye anatuambia kwamba tusihukumu tusije na sisi tukahukumiwa. Kwa namna hii basi, msikilizaji ameona kwamba hiki ni kipengele pekee ambacho anaweza akakitumia kwa ajili ya kujitetea na kuweka ukweli kwamba tunapaswa kumzika kila mmoja. Lakini niseme kwamba kanisa kuto kumzika mtu halihusiani kabisa na hukumu, isipokuwa kuto kumzika mtu kama vile nilivyotolea mfano katika kipindi kilichopita juu ya utaratibu, sheria na kanuni ambazo zipo katika familia zetu. Vivyo hivyo kanisa pia lina sheria, lina kanuni na lina utaratibu wake kwa ajili ya waamini na watu wote ili waweze kuishi vyema imani yao. Lakini tukirudi katika maandiko matakatifu haya haya, neno kuhukumu lina maana kubwa sana na lina maana pana sana. Maana mojawapo ya kuhukumu ni kupima kati ya uhalali na si uhalali. Lakini vile vile neno hili hili kuhukumu ni kutolea maamuzi kwamba hili jambo ni jema au sio jema. Mfano, hakimu ana kazi ya kutafuta ukweli ili kuweza kuona kwamba hiki ni kitu cha kweli au si cha kweli. Na anapopata ukweli basi huwa anatoa hukumu kwamba huyu amekosea na huyu hajakosea. Hukumu sio siku zote kwamba lazima imhukumu mtu mwenye kosa. Wakati mwingine hukumu inamuonyesha mtu kwamba yule aliyetuhumiwa kwamba anakosa, linamuonyesha kwamba hana kosa. Kwa hiyo hukumu inafanya kazi pande zote mbili. Lakini pia tukitumia maandiko matakatifu hayo hayo ili niweze kumfundisha huyu msikilizaji, tukisoma waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 6 aya ya 2, inaongelea juu ya wajibu wetu wa kuhukumu. Inasema wazi kabisa kwamba hata sisi binadamu tutahukumu hadi malaika. Maana yake nini? Je, tutawahesabia mabaya? Je, tutawaonyesha kwamba ni waovu? Hapana. Tutaonyesha kwamba ni wema kiasi gani, kwa sababu sisi kama wanadamu tunapewa kazi hadi ya kuhukumu malaika. Kwa hiyo neno hukumu tusilichukulie kirahisi rahisi tukadhani tu kwamba ni kusema kosa la mtu. Tunapoongelea hukumu tunaongelea pande zote mbili, kusema huyu ni mwovu na vile vile tunaweza tukasema huyu ni mwema. Turudi katika swali kwamba tusihukumu tusije na sisi tukahukumiwa. Na katika upande huu inaonyesha kabisa wazi kwamba ni upande ambao ni hasi, kama vile tunatoa maovu ya mtu. Sasa je, kanisa linatoa maovu ya mtu? Je, kanisa linamhukumu huyu mtu kwamba anaenda motoni? Mfano, kanisa linatangaza kwamba fulani yuko motoni. Kama lingekuwa linafanya hivyo, tungeishia katika lawama kwamba viongozi wa kanisa Katoliki wanahukumu. Lakini kanisa Katoliki halifanyi hivyo, na hakuna fundisho hata moja la kanisa Katoliki ambalo linaeleza kwamba kuna mtu fulani au roho fulani ya mtu ipo motoni. Isipokuwa kanisa linafundisha kwamba kwa sababu kutoka kwenye maandiko matakatifu, hasa tukisoma kitabu cha Ufunuo, tunajua kwamba roho ya malaika Lucifer pamoja na wale waandamizi wake waliokuwa pamoja naye katika kupinga mpango wa Mungu, wote wapo motoni, wanahangaika na kuteseka teso la kutokumuona Mungu. Lakini binadamu au roho ya binadamu gani ipo motoni? Kanisa halifundishi hiko kitu hata kidogo. Kwa mtindo huo basi, utaratibu huu unaendelea mpaka leo. Kwa nini sasa hatuziki? Hatuziki ili kuleta nidhamu, nidhamu ya kiimani.
Haiwezekani hata nyumbani mtoto mdogo ameiba, baba akamwacha tu. Ametukana, baba akamwacha tu. Amerudi saa 2 usiku, baba anamwacha tu. Hamna utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo lazima kuwe kuna utaratibu. Na kanisa kama taasisi, kila taasisi ina utaratibu wake. Ndio maana hata serikalini kama taasisi kuna kutumbuliwa. Sio kama wanahukumiwa, isipokuwa wanakumbushwa kwamba wanapaswa kufuata utaratibu. Ndio maana yule yule mtu aliyetumbuliwa kesho na kesho kutwa usishangae akarudishwa tena katika system ile ile ya kuongoza serikali. Maana yake tunamuona kwamba mtu kwa kutolewa tu katika system ya uongozi wa serikali tunaamini kwamba amejirekebisha. Na kanisa lipo vivyo hivyo. Halifikii maamuzi ya kutokumzika mtu tu, linaanza toka akiwa bado hai, linamkumbusha kwamba kufanya hivi ni dhambi, kufanya hivi ni kosa, kufanya hivi si sawa, kufanya hivi ni kinyume na utaratibu, kufanya hivi ni kinyume na matendo ya kiimani. Kama yule mtu anaendelea kukaidi, manake ni yeye mwenyewe anajitenga na kanisa kwa ukaidi wake. Kama alijitenga na kanisa akiwa hai, manake vivyo hivyo anapaswa kuenenda hivyo hivyo hata akiwa amekufa, kanisa liendelee kuamini kwamba amejitenga. Halimhukumu, isipokuwa tunamwachia Mungu pamoja na yeye na imani yake. Ndio maana ili kulinda imani za wale wanaobaki, Kanisa Katoliki haliwezi kuzika wale watu ambao niliwaeleza katika kipindi kilichopita, wakanadini, wanaoleta utengano katika kanisa, wanaotenda dhambi za waziwazi, mfano mitara, mfano ujambazi, wizi wa waziwazi, unaua, unafanyaje. Hao watu hawezi kuzikwa ili kulinda heshima ya imani ya wale wa watu wanaobaki kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lake Mungu. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, Biblia inapoandika juu ya kuhukumu haina maana kwamba kanisa na viongozi wake wanahukumu, isipokuwa kanisa limeweka utaratibu ili sisi waamini tuweze kufuata utaratibu huu. Na huku kuto kuzikwa sio kwa ajili ya waamini tu walei. Hata padri akikosea hazikwi, akitengwa mfano padri hazikwi na Kanisa Katoliki kadiri ya utaratibu wake. Ni sheria ambayo inafanya kazi kote kote, kwa viongozi na vile vile kwa walei. Kwa hiyo tusiseme kwamba Kanisa Katoliki linawahukumu kwa kutokuwazika, isipokuwa limeweka utaratibu ili tuweze kuishi vyema imani yetu ambayo inahitaji matendo zaidi kuliko maneno.